Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya. Hapa tupo kwenye makao makuu ambapo Yanga wameweka kambi kwa muda mrefu sana, wanaita Avic Town, maeneo ya Kigamboni. Vikubwa zaidi ni kwa ajili ya kuweza kuangalia mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo mkubwa kwelikweli, moja ya michezo mikubwa. Huu ni mchezo mkubwa kwa Yanga, ni mchezo wa kuweza kuitafuta fainali kati ya Yanga dhidi ya moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini South Africa, wenyewe wanaita kwa Madiba. Hii inajulikana kwa jina la Marumo Gallants. Nipo na mchambuzi mwenzangu hapa studio. Tupo hapa hapa kwenye viwanja hivi vya Avic Town ambapo tujaribu kufuatilia, kuwatazama kwa karibu kabisa hiki ambacho Yanga wanakifanya, kipi ambacho kitakwenda kuzalishwa siku ya kesho kutwa tarehe 10 siku ya Jumatano kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mwenzangu, hebu tazama hiki ambacho kinakifanya, kinaleta tafsiri gani katika mchezo wa mpira?
Tafsiri ni nzuri, timu ina muunganiko, timu inaelewana na unaona kabisa kwamba kuna muitikio wa kila mchezaji kutaka kupata mafanikio kuelekea katika mchezo huo, kwamba kutafuta matokeo chanya ili waweze kusonga mbele kuingia katika hatua ya fainali baada ya muda mrefu kupita.
Kwa jinsi unavyotazama mazoezi haya yakiwa yanaendelea, tunawaona hapa kina Stefan Aziz Ki, kina DG Diarra, unatazama motisha ipoje? Yaani jinsi wachezaji wanavyoonekana kweli wapo kimazoezi ama wapo tayari kwa mchezo wa kuitafuta fainali?
Wapo tayari kwa mchezo, wapo tayari kwa mchezo. Kila mchezaji anaonyesha kile ambacho anacho na anafata maelekezo ya kocha na anaweza kuongeza udambudambu wake ili kila kitu kiweze kwenda sawa, na kila mtu anatamani kuanza katika huo mchezo. Kwa hiyo ni mambo mengine ni kocha yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona kabisa ni kila mchezaji wanananili, wanakaa wanazungumza, mwana furaha ipo, yani ari ya mchezo ipo kwamba kila mchezaji anatamani kupata matokeo mazuri katika mechi hiyo, kwani ni mechi muhimu sana kwa kikosi cha Yanga. Yeah.
Kumekuwa na tofauti kidogo, watu wanashangaa kwa nini Avic Town. Tumezoea kuona mara nyingi timu inapokuwa pre-season ama inapokuwa inajiandaa na michezo mikubwa kama mchezo ambao Yanga wanaoelekea mchezo kuitafuta nusu fainali kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Marumo Gallants. Tungetarajia labda tungeweza kuona wameweza kuweka kambi eneo fulani hivi, labda nje ya nchi, maeneo ya Dubai kama ilivyokuwa kwa wapinzani wao ama watani wao wa jadi Simba Sports Club. Mara nyingi wao wanakwenda nchi tofauti kama Misri, tumeweza kuona hivyo pre-season imefanyika kule, lakini Yanga wamechagua hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa Tanzania kwenye jiji la Kigamboni ama Avic Town. Tofauti ipo wapi kwenye kiwanja hiki ambacho kinaonekana Yanga wanafanyia mazoezi Avic Town, na kama wangeamua labda kwenda nje ya nchi, unahisi tofauti ipo wapi?
Utofauti hamna utofauti wowote kwa sababu mazoezi ni yale yale, labda hali ya hewa tu. Ushanielewa vizuri. Lakini mazoezi ni yale yale, mwalimu atazungumza mbinu zake zile zile, atawacholea michoro ile ile, namna gani ya kupita, wewe ukae wapi, wewe ukae wapi, wewe ukae wapi. Kwa hiyo ni sawa sawa tu, na muda mwingine sio lazima kumaliza pesa nyingi kwa sababu tu ya kwenda kufanya jambo kama hilo, kujiandaa na mchezo fulani kwa au kujiandaa na pre-season sijui na nini. Kwa hiyo muda mwingine unakuwa na save money. Ndio maana unakuta Yanga mara nyingi sana huaga haitoki. Iwe pre-season iwe nini, huaga haitoki, iko tu hapa hapa, inafanya utalii wa ndani basi. Umeona, sababu unaweza ukatoka alafu umekosa kile ambacho wewe umekifanya utoke. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Bongo tunajuana kwamba tutaongea mmeenda nje, mwisho wa siku hamna kitu ambacho mmefanyaje, mmekipata, mmeambulia patupu. Yeah.
Watu wengi washabiki wa klabu ya Yanga, washabiki wapenzi wa klabu ya Yanga sambamba na wanachama wa watu wote ambao wanaitakia mema Yanga wanasema Yanga tayari wameshaimaliza mechi. Hii wanasema kwa sababu wanajaribu kulinganisha ubora, uwezo na jinsi ambavyo mashindano haya yanafanyika kwa timu hizi mbili, kwa The Young African dhidi ya Marumo Gallants. Wanasema kwamba Yanga tayari wameshaimaliza mechi. Binafsi unaonaje Yanga dhidi ya Marumo Gallants? Kweli Yanga wanapaswa wajione kwamba tayari wameshaimaliza mechi, ama tahadhari gani ambazo unaziona kocha Nasri Nabi anatakiwa aende nazo katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri?
Cha kwanza wawaheshimu. Cha kwanza wawaheshimu wapinzani wao. Kuna ile kitu na kuna mheshimu mpinzani. Hiyo kidogo inakuwa inakupa credit fulani ya kuweza kumove au kusonga mbele katika mchezo huu ambao mnacheza. Alafu pili, asiidharau. Nakumbuka siku mbili hivi zimepita, kocha yule Pitso Mosimane aliyekuwa kocha wa Al Ahly na Mamelodi Sundowns Ambaye ni mbobezi wa soka la Afrika na ni kocha mwenye profile kubwa sana katika mechi za Kiafrika, katika ligi za Afrika. Ni mbobezi ambaye hivi karibuni ameweza kuipandisha Al Ahli ya Saudi Arabia, kuipandisha ligi daraja la kuipandisha ligi kuu Saudi Pro League. Kwa hiyo yeye alitweet alisema kwamba tusidharau timu za Afrika Kusini kwa sababu zile timu zina ari, zina ushindani katika soka la Kiafrika. Kwa sababu ukiangalia Afrika, timu za kusini mwa Afrika zimebakisha timu mbili kama sikosei, Mamelodi Sundowns na Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Kwa hiyo alicho kizungumza yeye kwamba timu ambazo zinakwenda kukutana na hizi timu mbili, sawa, moja ipo Champions League, moja ipo shirikisho, sawa. Kwa hiyo timu ambazo zinakwenda kukutana hizi mbili kwamba wasizidharau, kwamba msidharau timu za kusini mwa Afrika, ni especially alipolenga yeye ni Afrika Kusini, kwa sababu kwa hatua ambayo imefikia Mamelodi Sundowns anahitaji matokeo ili kuweza kuingia fainali ili kudhihirisha ukubwa wake. Sawa. Mamelodi alitaka ile kombe kwa sababu wenyewe nakwambia wana pesa. Unaelewa vizuri. Mama ni wanachokitaka wao ni heshima katika soka la Kiafrika. Unaelewa vizuri. Wana mchezaji yule wamemtoa Uruguay, kitu kama hicho. Unaelewa vizuri. Analipwa pesa nyingi, pesa hizo sio wanasema sio ni sawa sawa, kama sikosei ni sawa sawa, si na ni zaidi ya kombe la shirikisho au Champions League Thamani yake huyo mchezaji mmoja.
Thamani yake.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inahitaji heshima. Unaelewa vizuri kwamba imefika fainali au imechukua ubingwa, kwamba inapewa ukubwa huo. Na ukiangalia Marumo Gallants anashika mkia kule, na mechi ya mwisho alicheza na Mamelodi aliweza kupoteza. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo kwamba sisi tumebaki huku, kwamba tupambane walau tubaki huku huku. Aidha tufike fainali na tuweze kuchukua ubingwa ili tuweze kubaki huku huku msimu unaokuja, kwa sababu akichukua ubingwa ule msimu ujao nahisi anacheza Champions League. Kwa hiyo lazima apambane, acheze kwa uangalifu, atumie uwanja wake wa nyumbani vizuri, na pia ugenini pia asiruhusu kufungwa goli nyingi. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo alivyochakachua hapo akasema tusidharau, kwa sababu maneno yanaenda mbali. Watu Insta wanapost, wana comment, wanaona kabisa kwamba wanazidharau sana, kwamba huyu anasema tushapita kwenda finali kwa sababu timu tunaenda kukutana nayo inashika mkia. Waweza kukutana na timu ambayo inashika mkia, lakini kwa kwao inashika mkia, lakini kwako wewe ikaja kuchukua ubingwa, kwa sababu kwako wewe ni mdogo kwake yeye. Ushanielewa vizuri. Ligi yao iko bora huenda kuliko wewe, kuliko ligi ambayo upo wewe. Kama la, ukijiangalia wewe gharama ya kikosi chako na yeye ni tofauti, lakini katika ligi yao anashika mkia. Lakini ukija huku, ushanielewa vizuri, akija kwenye ligi yako anafanya vizuri. Ushanielewa vizuri, kwa sababu ligi ziko tofauti, currency ziko tofauti, pesa ziko tofauti, wenzetu wanagharamia, wenzetu wanagharamika, usajili wafanye usajili wa mbambamba, usajili kweli, mtu ananunua mchezaji wa bei ndefu ili kusudi aweze kupata kile kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo Yanga wasiende kwa kumdharau nani Marumo Gallants kwa sababu tu eti anashika mkia, ni timu ndogo, haina matokeo mazuri katika ligi kuu. Angalia katika Confederation Cup kitu gani ambacho amefanya. Sawa, ameweza kupambana na kigogo Pyramid, ambaye Pyramid ilikuwa inamsumbua Yanga enzi zile. Unaelewa vizuri. Lakini yeye ameweza kumtoa, ambaye Pyramid yeye ndo alikuwa anatafuta matokeo, alikuwa anatafuta sare, anaforce sare kwa Marumo. Wakati huyo Marumo kwake anashika nini? Anashika mkia. Kwa hiyo ukiangalia hizo takwimu unakuwa unaona kabisa kwamba Marumo sio timu ya kubeza, sio timu ya kusema kwamba hii timu tutaifunga tu tunavyoitaka, tunavyotaka sisi. Hapana, tusidharau, tumheshimu Marumo aje, tumheshimu kama mpinzani wetu, sawa. Tusiruhusu na sisi tukufungwe magoli mengi kwa sababu kule kwao iweze kutupa ugumu. La hasha, bali Yanga aweze kumheshimu, aweze kushinda magoli mengi, aidha magoli matatu na kuendelea, si chini ya matatu, kwa sababu wanapojiwekea uwiano kufunga magoli mengi Uwanja wake wa nyumbani, akienda kule kinachoenda kufanyika ni kwenda kuzuia tu na kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kupenya kuingia fainali. Yeah.
Kabla ya michuano kuanza, kauli ya Yanga ama naweza nikasema malengo ya Yanga ilikuwa ni kuweza kufika makundi. Walikuwa wanasema hivyo bwana, tufanye inavyokuwa, lazima mwisho wa siku tuweze kufika makundi. Lakini Mungu si Asumani, Mungu si Saidi, walipiga hatua zaidi wakaweza kufika makundi, baadaye wakaona ipo nafasi ya sisi kusonga, wakaweza kufika robo finali. Mungu si Athumani, baadaye wakasema ipo nafasi ya sisi kusonga, wakaweza kufika nusu finali. Lakini kwa sasa wameingia nusu finali, Yanga dhidi ya Marumo Gallants. La kwa sasa Yanga wanasema nafasi yao ni fainali na ikibidi kuchukua kombe. Wewe umetazama mpira, umetazama kiwango cha wachezaji wa klabu ya Yanga na umeweza kuona kwamba formation za Yanga wanavyocheza na uimara wao tangu michuano unavyoanza. Unaionaje kwa timu ambazo zilizobaki? Kwa Yanga kweli anaweza akaweza kufika fainali ama anaweza kwamba kucheza fainali na kuweza kuchukua kombe na kuweza kutengeneza historia kuwa ni timu ya kwanza Afrika la Mashariki kuleta kombe la shirikisho ama kombe la Afrika nchini Tanzania? Yanga ana nafasi hiyo?
Yanga nafasi hiyo anayo au anaweza asiwe nayo, yote inakuja kuamuliwa kwa Mkapa. Yaani mechi ya Yanga kupata matokeo ni kwa Mkapa. Tusijiongopee kwamba aliweza kwenda kwa Rivers akapata matokeo, aliweza kwenda kwa Club Africain akapata matokeo. Angalia anacheza na nani. Mi binafsi simdharau Marumo. Sawa, kwa sababu na kutokana na klabu ambayo anachezea na hiyo klabu imetokea ligi gani. Sisi huku tuna fitina fitina sana za figisu figisu za mpira zipo hapa kwetu. Sawa. Na unapoona Yanga kuna sometimes inapoteana. Sijui kama ushawahi kulichunguza hilo. Sometimes unaona kabisa inapoteana. Mfano mechi ya Simba na Yanga. Japokuwa wengi wanasema kwamba ile ni dabi, huwezi kunaniliu, ni mechi kubwa, lakini angalia Yanga ambayo iliweza kupata matokeo ya ngao ya hisani mbele ya Simba, Yanga ambayo iliweza kupata matokeo ya sare katika ligi kuu mechi ya kwanza, na Yanga hii ambayo imeweza kufungwa goli 2-0 na ambayo ilikuwa inapumuliwa kuweza kuongezwa magoli mengine, na uliona kabisa ya Simba ilipoteza nafasi tatu. Moja walisema ni offside, nyingine ndio hivyo Ubareke wamekosa na kina Chama kama magoli 5 almost. Je, kuna utofauti gani wa kikosi kati ya kilichocheza kafungwa 2-0 na kile ambacho kimeweza kuchukua ushindi mechi zilizopita? Unaona kabisa kwamba ni kikosi hakina utofauti mkubwa. Shanielewa vizuri, bali tu wamezidiwa mbinu za kimchezo, walipoteana, wameingia kwenye mfumo. Kwa sasa lazima mechi ya nyumbani wao watulize akili, watulize vichwa vyao, waache mbwembwe, waache maneno maneno, waweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, viungo, wakabaji ukuta pale, DGDR akiongoza safu ya ulinzi, sawa, kule mbele akiongozwa na Fiston Kalala Mayele. Umeona, watulize vichwa vyao waweze kuscore. Mechi ya Rivers United umeiona hapa kwa Mkapa. Wengi walitarajia kwamba Yanga itapata matokeo mazuri tena ya magoli mengi, lakini kilichokuja kutokea kwamba imekuja kutoa suluhu 0-0. Sawa, wao ndo wametengeneza nafasi, wamekosa nafasi nyingi sana, lakini ukutana na mpinzani amepata nafasi kama ile, mwenye uhitaji wa kitu hawezi kukuacha nafasi kama zile ambazo tulirudiana na Rivers hapa. Unaelewa vizuri. Rivers alikuja kwamba sitia aibu asifungwe, na kweli hilo amelitimiza, umeliona. Je, nao wakiamua kucheza kama vile watu watoe suluhu, uweze kusema Yanga tena ndo finali? Hakuna, kwa sababu kule South Africa huwezi kupata matokeo.
Tumalize na hii mchezo wa mwisho, Yanga imecheza dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wake wa mwisho na kuweza kushinda ushindi wa magoli 2. Mchezo ule kwa taswira ulivyotazama inaweza ni dalili tosha kusema kwamba Yanga wanakwenda kushinda.
Huwezi kusema hivyo, huwezi kuipinga, huwezi kuipima Yanga inakwenda kushinda na Marumo kwa kucheza na Singida. Walau ingecheza labda na Mamelodi ingemfunga Mamelodi, walau ingecheza labda na timu kubwa. Wengi wao wanasema, wengi wadau wa soka, mashabiki wa soka wanakwambia Singida ni tawi la Yanga. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo inapokutana Singida na Yanga, mara nyingi Yanga huwa anachukua pointi. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo ni tawi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba tukaipima Yanga kwa Singida. Ingekuwa anacheza na timu nyingine kweli ambayo inaisumbua kichwa. Yeah.
Na mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, huo ni ulikuwa uchambuzi udodoso kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa. Ni mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa kuitafuta fainali Yanga dhidi ya Marumo Gallants, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule South Africa, wanasema kwa Madiba ama bondeni. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube? Hebu tuambie kwenye comment kwa hiki ambacho tumekizungumza na kwa hiki ambacho ulichokitazama. Mazoezi haya ambayo yanaendelea hapa Avic Town, unayaonaje? Yanga anakwenda kushinda kweli ama Yanga anakwenda kukamilisha ratiba? Tuambie kwenye comment, tuambie hasa hasa, kwanza unatokea maeneo gani, unafuatilia YouTube channel yetu kutokea maeneo gani? Pili, tuambie kile ambacho unahisi kitakuwa bora zaidi, na mwisho wa siku ni kusihi kwa video zote, matukio yote na habari zote ambazo zinakuwa zinatokea tu punde, usisahau kubaki kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe.